Okay, ukijihisi umejam jam, so unakunja ngome nosonesh tabasam, kiwa na chembe za huzuni, wanaonekana timamu, vichwani makatoni, story nyingi za madem, siku na mada sabuni, respect the 26, be wise nilipotokea, Vertika nipa care, and daddy B don't care, wanakimbizana life utazana, wanalipa fare, tazidi kubaki down tuki up in the air.
Ilikuwepo update nake B-Boy kipindi angali, lakini ilikuwa ijawa zaidi Team Zombie kama Team Zombie hivi sasa.
Kwa hiyo milioni 5 unaona inawezekana hiyo? Hebu wajibu kwanza.
Kwa mara nyingine tena narudi kusema Black G kumwacha
Si kama nchi zingine tunaona. Juu tunafuatilia muziki yote, nchi zingine tunazifuatilia. Kwetu tukingali, yani njoo tukingali tunafunguka macho. Ila na imani zile ndogo ndogo tunazipata, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Kama Mlight Entertainment.
Yo, yap yap, so you are ready now. Ni Alvin Gucci kuri micro. Uyu munsi tukaba turi mu Buyenzi. Leo tuko Buyenzi, twaje kuvugana na team nzima, Team Zombie. Behind the camera turi kumwe na Farao. Uno munsi nkaba nashimye gukorana n'undi mwana mwiza. Mambo Fresh.
Poa. Fresh.
Waambia basi wajue mwe tuko naye leo katika yani emission ya leo tuko na nani?
Hi guys, leo mko na Lili Loksana.
Yep.
Nikiwa nashirikiana na Alvin.
Leo tuko wapi?
Uswazi.
Kufanya nini?
Leo tunakuja kukutana na Team Zombie. Watuonyeshe uzombi wao nini?
Team Zombie. Kama kawaida behind camera Farao, so tuka do it basi, tukafanya mpango, tukaonane nao, tuchange nao mawili matatu au vipi? Simu imezima. Kodi sasa kuonesha maleve haya.
Yeah.
So yap yap, you already know. Nkuko nari nababwiye ni Alvin Gucci. Uyu munsi twaba twakoranye na Lili Loksana, mtoto wa pozi nyingi.
What up?
So leo tuko Uswazi Buyenzi, mtaa wa Kijanja, mtaa wa Wajanja, ambayo tumekuja kukutana na timu nzima, timu ya Kibabe. Wanajielewa sana, au vipi Lili?
Kweli kabisa.
Wanajielewa sana, afu ni timu ambayo tunasikia kwamba inaitwa ni Team Zombie, lakini inabidi tuongee nao mawili matatu, tupige story, tujue vipi kipi ambacho wanachokutana nacho zaidi kwenye kazi yao ya kudance. So nikianza kwenye kulia kwangu hapa kuna ma boy tumetulia nao, tumechill nao. Acha tupige nao kwanza story, tujue ni wakina nani, wanajulikana kupitia jina gani. Si tumelisema, lakini labda tunaweza kuwa tumejidanganya. Acha tungoje kwanza tujue vipi au vipi.
La. Maybe wana majina yao binafsi, itabidi watueleze, watu introduce.
Oh. Okay, so vipi bro? Freshi.
Fresh kabisa.
Uko poa?
Kabisa yani.
Leo tumeweza kujifikia Uswazi, mtaa wa Kijanja, mtaa wa Wajanja. Unajisikiaje?
Nafurahi sana, yani nafurahi kabisa yani.
Kuna watu wanahitaji kujua kila umoja umoja kati yenu, nikianzia hapa kwenye kulia kwangu, wanakuita nani bro? Chukua microphone hivi uweze kuongea na wapatie wengine waweze kuwajua zaidi.
Kwa jina mimi naitwa Lule Nyulevo aka Bishop Msomi, natokea Team Zombie for Life.
Kwa jina naitwa Bigirimana Abdul Karimu, ima wengi wanazoea kuniita MC Badest, MC Uzawazi. Yeah.
What's up, what's up, what's up? My man is your bad man Johnson Tola Tenga man, bless and blowing from Team Zombie for life, man, nigga.
So, yap, yap, kama gisi waliweza kutuambia kwenye kulia kwangu Lili, ongea nao basi waweze kukwambia mawili matatu majina yao zaidi.
Hi guys, mambo vipi?
Ah, safi man, iko sawa.
Niko poa. So tunataka mtu introduce huku kusoto kwangu, mniambie majina yenu, mlianza vipi na Black, yani kiundani zaidi.
Ayo, mimi naitwa Rams Toz Shoka King from Team Zombie for Life.
Ya mimi naitwa RJ Jerome Taylor, King of Team Zombie for Life.
Bwana, mimi naitwa Aro Boss aka Grizzly. Ya, ni mwanamemba wa Team Zombie for Life.
So kama mlivyotambulisha tunasema asante. So mi nataka nianze kuwauliza, tunaanzia kusoto kwangu, maana wanasema ladies first. So vipi jamani, mlianza vipi na Black?
Kama Black G mkubwa wetu, Tumekutana kwenye kampuni, tulikutana kwenye kampuni Lake Entertainment Company, tulikuwa tunacheza kwa KB Boy ya tuko kwenye hiyo kampani, na yeye alikuja atukutanisha, tuko pale kama wadogo zake, na mpaka leo tuko naye.
Yaani timi zile enzi za KB Boy za nyimbo zake zile ndo mlikuwa pale, then mnyama akaibuka akawakuta akapenda akawachukua. Hivi mnaona ni matatizo gani aiza ni kitu gani kigumu hasa mnachokiona pale mnapokuwa mnatumika na Black? I mean Black G.
Black G kama Black G, sijaona matatizo yote ambayo anayo kwa sisi na yeye, labda tu kikubwa tu tungependa wale wenye kupenda kuisponsorize ile timu ya wasaidie, lakini Black G hana tatizo lolote.
Na je, kwa nini mkapenda kujiita Team Zombie?
Yo, kuhusu kuitwa Team Zombie. Team Zombie tulipenda tu tujifanane hapa mjini, tuwe na jina la Sipeki. Yeah. Na kila mtu anajua kuhusu Team Zombie, ni wabishoni, wa dansere, kuna wasanii hapa kwenye Team Zombie.
Hivi kwa mfano inatokea eti kunafunguliwa shule ya madancers afu mnaitwa kuwa yani maticha. Nyie kama nyie mnaweza mkachukulia vitu gani? Yani unajua muziki kuna categories zile dancers nini na kuna types za kudance.
Kiupande wangu mimi naweza nikajisikia furaha sana kwa sababu mziki nauchukulia kama kazi yani. Mziki nauchukulia kama kazi, na pakija manager ambaye anafungua school ya madancers na sisi akatuweka pale tuwe maticha, inaweza kuwa ni jambo muhimu sana kwa sababu tunaupenda mziki na tunategemea kama mziki utatufikisha mbali zaidi. Yeah.
Guys, kama mlivyosikia hawaoni mtafaruku wote ule kutumika na Black. Yani iko poa, iko mtu simple, na kama mlivyosikia walivyokutana, yani kila kitu kiko fresh. Acha nimwambie Alvin, Mister.
Team Zombie. Tumeweza kujifikia katika mtaa wenu, mtaa wa Kijanja. Wengine wanaosema kwamba ni mtaa wa wahuni, sijui tuseme vipi. So mnajisikiaje kwa kuona tumeweza kuwakuta katika mtaa wenu?
Yani tunafurahi sana kabisa, yani tunajisikia amani, tunafurahi sana kabisa.
Kama bado hamjaanza kufanya kazi ya kudance, acha kwanza tuulizie vipi mambo ya kudance, kucheza mziki, mwe mnachukulia kama kazi au mnachukulia vipi?
Hii ni kama kazi kabisa. Si mchezo, yani hii ni kama kazi tushaweka, yani forever. Ya kama sponsor zitajitokeza, si tuko tayari kwa kufanya lolote.
Kabla bado hamjakuwa madensa, kati yenu nikianzia hapo hapo kwenye kulia kwangu, kabla hujawa densa, ni kazi nyingine ipi ambayo ulikuwa ukiifanya?
Mimi kusema ukweli sijawahi kuwa dancer. Mimi kazi yangu Team Zombie ni fashion design. Yani ndio nakuwa nawapangia kuhusu mavazi, kuhusu nini. Sio mimi mwenyewe, tuko wawili. Niko na mnyama wangu, lakini mnyama wangu hapa iko anaitwa Kelvin Babos. Haiko hapa. Ndio kazi yangu Team Zombie. Kwa B-boy, kwa nani pote niko tu ni hiyo kazi.
Bro, we kabla bado hujakuwa densa, ni ipi kazi nyingine ulikuwa ukiifanya?
Mimi kazi iliyo yani yenye nilianza ni masomo yamenishinda, nikaendelesha na dancer. Ya mi podium ya kwanza nilipanda 2007. Na mpaka sasa yani sidhani kama naweza nikawewa kihivi mpaka nione mwisho wake itakuwaje.
Mbele ya kuendelea, nahitaji huyo ambaye kaikaa karibu yako, una swali lolote lile unaweza ukamuuliza afa akakujibia, akatujibia kiufupi.
Swali bro,
Yeah.
What's up?
hivi kweli katika kazi yako ya mziki kweli umeamua ndo njia unapoanza kuitembelea, ni kitu gani hasa unaweza ukashauri wengine au wewe kuhusu mziki huyu? Ndo njia
Yep. Njia ni fupi tu, cha kuwashauri tupendane, tuwe pamoja, tusapotiane na upendo tu ndo che ningeshauri tu sana, kwa sababu wasanii wa Burundi hatuna upendo, tuna mind beef na mziki wetu haujakuwa na haujafika mbali kivile.
Ni hayo tu ndio naweza nikaongea.
So tulikutana pamoja na msanii hapa maarufu na yuko katika mambo ya kwenye kuimba muziki. Ni kitu gani hatukifahamu kupitia kundi lenu Team Zombie?
Team Zombie ina vitu vingi sana. Yaani afadhali umuulize hilo swali. Kajum Team Zombie kuna madansa, kuna washarobaro, kuna mabisho, kuna wamizisie na kuna washabiki. Na wajore wamo kabisa.
Kuna masharobaro katika Team Zombie kutokea Uswazi, mtaa wa Kijanja. Lili, labda ambao wamekaa karibu yako ndo masharobaro, ila hatujiongea nao basi.
Jamani, tumeambiwa upande huku wa kulia kuna masharo, acha kuna mabisho.
Yeah.
Hivi kati yenu nyie wote nani bisho, nani sharo?
Bisho Msomi ndo huyo hapo aliyekwambia. Huyo ndo Bisho tuko naye katika Team Zombie. Bisho Msomi.
Na maana yake ya bisho ndo
Bisho si unajua ni mtu mwenye kupendeza, muuza sura.
hapo kuuza uso ndo inakuwa.
Kuuza uso si ndo watu wenye wakishapendeza wanakaa kama sisi hapa maskani nini, wanakaa wanatizama tizama mademu nini. Si unajua?
Sasa hivi unaona hizi kazi na demu zinaendana kweli?
Hizi kazi. Si unajua ukishauza sura maana yake unatafuta tu mademu. Ndo kazi zao.
It mean mwa hamfanyi kazi kwa ajili ya kazi, mnafanya kazi sababu ya mademu.
Pako muda wa kazi na pako muda, si unajua usi ukakosa watoto wazuri.
Sasa niwaulize, hivi mshaga mwenzenu huku amezungumzia ya kwamba amekuwa dancer then akaacha. Hivi na nyie kuna siku end of the day mtajifikiria kuacha muwa na mziki au muwa kitu chochote?
For the first time naweza nikasema si wote hapa hivi, wengi ni madansa na kuna waimbaji, hata kwenye waimbaji na mimi pia nimo. Ya, nafanya kazi ya dance na pembeni nafanya kazi ya music. Yeah.
Nilisema nyie ni Team Zombie. So nataka nijue hivi Team Zombie ilikuwa update lini? Maana msema mlianza huko enzi za KB Boy. Seti. So nataka mniambie ilikuwa update lini?
Team Zombie kama Team Zombie ilikuwepo update na KB Boy kipindi angali, lakini ilikuwa ijawa zaidi Team Zombie kama Team Zombie hivi sasa. Ilikuwa imewekwa kapuni na inafanya kazi chini kwa chini yani. Na tulikuwa tunaomba ifikie kipindi kama huu watu waelewe Team Zombie nini.
Na ikitokea kuna mwingine msanii yani anataka kujitokeza aseme mimi nataka kutumika na nyie, mnaweza mkaachana na Black G?
Kwa kuachana na Black G inaweza kawa kidogo ni uongo, sababu hakuna che tumekoseana naye. Lakini akijitokeza msanii tufanye kazi, tupo kwenye kazi.
So nyie mko Team Zombie. Na kwa nini Team Zombie? Na kwa nini hasa kujiita mazombi?
Sababu kubwa sisi kutuita zombie, kwanza jina letu tunatisha mjini ya na tunajikubali.
Sure.
Nani mwanzilishi wa Team Zombie kati yenu?
Ya, mimi ndo mwanzilishi wa Team Zombie, Team Zombie for Life.
Na ulianza lini?
Ndo Team Zombie ilianza 2010.
Mlikutanaje?
Sisi watoto wa kitaa sote tunaishi fasi moja. Tumekuwa fasi moja nini? Tukaamua tutengeneze tu timu.
Na mkagundua kuwa nyie wote mna vipaji vya kuweza kuwa team na kuwa madancers.
Ya, tukagundua sote tuna vipaji, pako wa Bisho, wa Sharobaro, sisi wamoja ni wafanyakazi.
Mna kazi gani?
Ya. Si kazi yetu ni kuuzisha t-shirt.
T-shirt. T-shirt zipi?
Ya. Tuna t-shirt hapa tunauzisha za Team Zombie for Life.
Jamani, wana t-shirt zao eh. Eti zinaitwa ma Team Zombie.
Ya. Hapa tuna ya, ukipenda nini?
Atakayependa na watafuta eti eh.
Hapa t-shirt moja tunauza 25,000 mzee.
25,000.
Yeah.
Alvin, unaonaje Team Zombie?
Team Zombie tunaona kwamba wamejieneza kabisa. Walituambia huku kwamba kila kitu kiko sawa na wanaona kwamba BJ nzima Burundi kote wanakubalika, na kweli wanakubalika. Wametuonesha timu t-shirt za Team Zombie. Sasa kuna swali la kizushi na nataka niwaulize kidogo. Hapa mjini kunatokea party. Party kubwa katika party ya Kinyamu. Katika hiyo party kuingia kwenye hiyo party inabidi uingie umevaa t-shirt ya Bantu Boy Ama t-shirt zile za Lolilo za kama wanazia Simba Gang.
Hata nivaa Empire inakuwaje?
Sawa, lakini kati ya hizo basi tuseme basi mbili. Okay, t-shirt za Empire na t-shirt za Simba Gang. Katika hiyo party inabidi uingie umevaa hizo t-shirt, itakuwaje kati yenu? Mtavaa ili muingie au
Ya, naweza nikavaa juu nionyeshe hata ule upendo. Ya, support, yani kusapotiana ndo cha muhimu. Mi navaa leo, ima kesho anapoona mi nimevaa hii, kesho labda na yeye atajisikia kuvaa yangu, ndo ile support tunataka tusapotiane. Industry sio kubaniana. Tizama hata nchi zingine wanafanya kazi zao freshi. Tizama hata wasanii wa Tanzania, nani Mr Blue, B.O.B Micharazo tunaelewa. Anavaa African Boy, si logo yake ila anavaa. Yani na sisi ni kama hivyo, yani kama panatokea hicho kitu tunaweza tukafanya.
T-shirt yoyote mnaweza mkaivaa ili mradi mnapiga kazi tu. Kitu gani cha maana mnakipata kupitia kazi hii ya kucheza? Ni kitu gani cha maana ambacho mnachokipata we?
Dansa kweli mimi
Kitu gani cha maana mnachokipata kupitia kazi hii ya kucheza?
nikizani wewe mwenyewe unajua industry ya Burundi, industry yetu haiko sawa kivile, si kama nchi zingine tunaona. Juu tunafuatilia muziki yote, nchi zingine tunazifuatilia. Kwetu tukingali, yani njoo tukingali tunafunguka macho, ila na imani zile ndogo ndogo tunazipata, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Kama Mlight Entertainment, ile kampuni kweli siwezi nikaisema vibaya, kama kutulipa wanatulipa fresh. Yani tunapata kile chenye kinahitajika, kenye hakihitajiki tunatampolize mdogo mdogo tutafika. Yeah.
So we kama mwanzilishi wa kundi, hapo utakuwa unaelewa hizi t-shirt zenu. Na ni nzuri, ziko poa. Sasa hivi mimi ninataka hii t-shirt, nitaitoa wapi na wewe zinatengenezewa wapi?
Yeah. Hizi t-shirt zinatengenezwa hapa hapa mjini Bujumbura. Na ukitaka tuna page pale Facebook, unaandika tu Team Zombie for Life, utakuta namba zetu ziko pale.
Ni yote
Utakuta tu namba zangu CO ziko pale.
CEO.
Rams, yeah.
So nina swali lingine la kiuzushi kidogo. Bana, niulize Bisho ama no. Acha niulize superstar wangu kule, msanii mwenyewe. Bro, nina swali na wewe kidogo. Mara ya mwisho kutumia condom ilikuwa ni lini?
Every day mimi nikidu kitu kama sex huwa natumia condom cause kujikinga is the best. Kujikinga kitu kimoja msingi sana. Leo furaha dakika 5 sikupi tabu ya miaka yote. Mama niache.
Team Zombie, tunashukuru sana kwa kuona mmeweza kutupatia muda kwa kuweza kuongea na mwe. Nahisi kwamba hata siku nyingine tukisema tuongee na mwe, tunahisi kwamba mtaweza tena kutupatia nafasi hii. Ni neno gani mnaweza mkawaambia mashabiki zenu na mashabiki pia wa Imperial TV Plus 257 kupitia kipindi hichi ambacho tunachokifanya sisi? Kuna TV nyingi sana za online, lakini kuna wale ambao hawana mawazo ya kufanya kitu kama hiki, but Imperial TV Plus 257 iliwazia kitu hiki. So mnaambia nini mashabiki zenu na mashabiki wetu pia?
Kitu tunaweza tukawaambia wakae wanajua Team Zombie is the branding. Tunajibrand na kama tulivyowaambia kuna mabisho. So bisho tu mtaani nini, inabidi wa support, watu support makampuni zi support vijana cause vijana wengi wanaikaa mtaani hawana la kufanya. Tukijisapotiana kuhusu matozi wote mtaani, mabisho wote, hata wanakuwa maslay king, it's better. Ni hivyo tu, na ningeshauri amani tu na upendo na peace, watukubali na kazi zetu zimeingia mtaani. Yani wafuatilie wao update tu, na sisi tutawaletea vitu vingi vizuri sana.
Bishop, niulizie naye basi kama anaweza katupa kapela. Tuambia ni msanii ila hatujui vipi. Niulizie naye basi kama anaweza katupa kapela.
Waga nikiwa na brother sinaga woga kabisa.
Muulize basi.
Brother, wape kionjo.
Hai. Freestyle like Afro Okay, ukijihisi umejam jam, so unakunja ngome nosonesh tabasam, kiwa na chembe za huzuni, wanaonekana timamu, vichwani makatoni, story nyingi za madem, siku na mada sabuni, respect the 26, be wise nilipotokea, Vertika nipa care, and Daddy B don't care, wanakimbizana life utazana wanalipa fare, tazidi kubaki down tuki up in the air. Sisi kama wale mafala ye ambao wamelala kiota ndoto mchoma vibanda ji na moshi wa sigara, daima sina masiara, nafanya mziki biashara, ndio maana sina papala wala kikiri kakara.
Swali la mwisho kidogo alafu tunamalizia kipindi. Inatokea wanawapatia milioni 5. Milioni 5 ziko mezani pale. Afu wanawaambia vipi? Milioni 5 ndo hizi hapa. Kama vipi achaneni na Black G. Itakuwa vipi? CEO.
Da, kuhusu kuachana na Black G kwa hiyo milioni 5 unaona inawezekana hiyo? Hebu wajibu kwanza.
Kwa mara nyingine tena narudi kusema Black G kumwacha hatujaona, sababu hakuna ubaya ambao wote ameshatuonesha. Kikubwa anatusapoti na anazidi kutuonesha si kama wadogo zake tufanye kazi. Vipi kumwacha mkubwa wako au baba mzazi, utaishi vipi?
Hivi ishatokea mkagombana na Black hata kidogo?
Haijawahi kutokea,
Na unahisi hatatokea?
sioni.
Asanteni jamani.
Eti wanahisi kwamba haiwezi katokea. So wapenzi watazamaji wa Imperial TV Plus 257 kwenye kipindi chenu Buja Dance, leo nilikuwa na mtoto mzuri, mtoto wa maringo, mtoto wa swaga zote, lililo sana. Tumejifikia Uswazi, mtaa wa Kijanja, mtaa wa Huni. So msisahau kusubscribe kwenye channel ya Imperial TV Plus 257. Pale chini kuna kakengeri fulani, unafinya kale kakengeri alafu uwe update kupata habari za Imperial TV Plus 257. Mwende kwenye page ya The Zombie, kwenye page ya Facebook, labda na kwenye Instagram wanapatikana, mweze kuona habari zao. Kuna mabisho kuna masharo.
Masharo.
So you were ready now, tuko tayari na siku nyingine tena, au vipi? Yep.